Mambo vipi mtazamaji wa A2Z TV, karibu katika Voice of Fans, yani sauti ya shabiki, wakati ambao unapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu tofauti tofauti na wakipata nafasi ya kuzizungumzia timu zao. Na leo niko na shabiki yule yule ambaye amezoea kuwakera wana Yanga, yani Mwanalunyasi, yani kutoka kiunga cha Simba Sports Club pale Msimbazi jijini Kariakoo, Dar es Salaam. Naenda naye kupiga mawili matatu ya kimichezo. Kaa hapo tusikiliza. Ehe, kamera, mambo vipi?
Da, mambo safi ndugu yangu. Kwanza
Vipi, mbona leo umenipigia simu mapema sana?
sio nimekupigia simu, yani nimekupigia simu nimelia sana. Na naomba hata nilie, mashabiki wa Yanga wataniua.
Acha bana, usilie.
Mashabiki wa Yanga kwa kumsema Pacome mchezaji wao amecheza Uparanta dhidi kwenye nchi yake ya Ivory Coast, wamekuja juu na matusi mengi. Mwandishi wewe unamuelewa. Na mashabiki wa Yanga hata kama wanatukana lakini nao ni waelewa. Si ndio? Ivory Coast Pacome amecheza dakika ngapi?
Dakika 90.
Pacome amecheza dakika 90. Ivory Coast ameshinda goli ngapi?
Goli 7.
Goli 7. Mshambuliaji ambaye yuko safu ya mbele anacheza eneo la ushambuliaji, Pacome Zouzoua hajahusika kwa goli wala kwa assist, na ile tu ile iligonga kisigino ndio alofanya maana. Mchezaji mzuri kama ni mzuri amecheza dakika 90, timu imefunga goli 7, yani 1 2 3 4 5 6 7, hajahusika goli lolote wala assist.
Kwa nataka kusema ilitakiwa afunge.
Pacome Zouzoua itakiwa afunge au atoe assist kama yeye ni mzuri, atuaminishe umma, aibebe NBC Premier League kwamba amehusika kwenye ufuzu wa Ivory Coast kwa dunia, mchezaji wa NBC amehusika goli moja, lakini Pacome hajahusika na kitu chochote, si assist si goli, kacheza dakika 90. Ile mechi nakwambia, angekuwepo Jean Charles Ahoua, Jean Charles Ahoua angepiga titiki na Shelisheli.
Awa.
Jean Charles Ahoua angeitwa Ivory Coast, angepata nafasi kama alivyopata Pacome. Pacome ile nafasi hapati tena. Yaani kwa uparanta yake aliocheza mechi ile na Shelisheli wale. Unacheza na timu Shelisheli. Yaani Shelisheli na Namungo, Namungo wako bora kuliko Shelisheli. Nakwambia, yani nchi nzima Shelisheli, uchukue na klabu ya Namungo. Namungo ni klabu nzuri kuliko Shelisheli. Lakini Pacome kacheza na Shelisheli dakika 90, timu ya taifa yake imeshinda goli 7, hajahusika assist wala goli. Ile mechi unampanga Jean Charles Ahoua, namba 10 wa Afrika, anakupigia titiki na assist 2.
Hapa ndio mashabiki wa Yanga wanagombanaga na wewe.
Najua atakasirika hili swala mashabiki wa Yanga, lakini nakwambiaje, Pacome nafasi aliyopata, angepata Jean Charles Ahoua, Ahoua angekupigia goli 3 na assist 2 ile mechi na Shelisheli.
Mbona Ahoua hajaitwa? Ina maana kiwango chake cha kawaida.
Au sio kiwango cha kawaida. Ahoua anakuzwa kwanza.
Mara ngapi Ahoua anakosa magoli? Tumeona hata juzi hapa amekosa magoli kwenye mechi ya kimataifa.
Ahoua amekosa magoli mechi na Gaborone, si unaona alichimba kitu. Uchawi husika. Lakini kama Shelisheli ameruhusu goli 7 kwa Ivory Coast, ile mechi unampanga Ahoua anaondoka na mpira wake.
Kumbe kale kabisa.
Ahoua mechi na Shelisheli, yani kama Ivory Coast wangejua kuna kipaji kiko Simba Sports Club kuliko Uparanta wa Pacome, wangemuita Jean Charles Ahoua akae pale mbele ya Ahoua. Kuna ushinda goli 7 Ahoua anapiga hatiki. Ndio nakwambia kuna ushinda goli 7 Ivory Coast, Ahoua angepiga hatiki. Ila Pacome amecheza na Shelisheli, hajafunga, hajaweka assist wala goli ndani ya dakika 90. Zaidi ya ile kisigino ilimgonga, yani alikuwa anaondoka ndio ikamgonga kisigino.
Kwamba mpira ulimgonga. Sio yeye alipiga.
Ulimgonga kwa nyuma. Sio yeye kwamba alitoa ile pasi, ulimgonga kwenye kisigino chake. Ndio hicho cha maana alichofanya. Hakuna dribble alizofanya, hakuna kwamba hatari ya maana aliyopiga Pacome Zouzoua. Ndio maana nikasema mchezaji ambaye wa kawaida ameenda kucheza timu ya taifa ni Pacome kutoka NBC Premier League.
Hivi unamlinganisha Pacome na Ahoua, hivi unajua watu watakuelewaje?
Pacome na Ahoua. Kwani Pacome na Ahoua nani bora?
Pacome.
Wewe una akili mtangazaji? Utataka nini kupige Pacome?
Basi mimi sijui.
Wewe hujui kitu. Pacome na Ahoua, Ahoua ni mchezaji mzuri kuliko Pacome. Ahoua kafunga top scorer NBC League. Ahoua anaongoza kwa assist. Namba zinaongea, mchezaji ni namba. Top scorer NBC Premier League ni nani? Jean Charles Ahoua.
Ahoua.
Anaongoza kwa assist kati ya Pacome na Ahoua ni nani?
Ahoua.
Sasa nani mchezaji bora? Kati ya Ahoua na Pacome anachukua nani? Pacome kinachombeba ni kitu hichi kimoja kwenye ligi yetu. Zile driba zake. Anapenda ungwembwe na zile riba akafanya sana Morrison kiko wapi leo yuko Vietnam. Morrison kapiga sana chenga kapanda mipira lakini akiyuko sasa hivi Vietnam. Ahoua akupi hivyo vitu, anakupa magoli na assist. Pacome kama kacheza na Shelisheli, mshindi wa goli 7, unashindwa hata kupata goli moja au kuweka hata assist moja. Ndio maana nakwambia Ivory Coast wangegundua kuna kipaji walikiacha Msimbazi. Jean Charles Ahoua angeitwa leo timu ya Ivory Coast, Ahoua angechukua NBC yote angeibeba mabegani.
Hebu mwambie sasa kocha wa Ivory Coast kuelekea mechi zijazo kwenye international break watakapohitajika wachezaji. Hebu mwambie kwa Kiingereza kwamba unataka wamchukue Ahoua akawaonyeshe kitu. Wape kile Kiingereza.
Nakwambiaje? Naibeba Kiswahili, sitaki nimwambie kwa Kiingereza, yeye ata translate wanasema kwa Kiingereza.
Sawa. Ata translate.
Kocha wa Ivory Coast aweze akaita tena Uparanta kama Pacome aliocheza. Pacome bahati aliyopata hapati tena, hata timu ya taifa.
Pacome Zouzoua ndo basi atabaki kucheza na Namungo, Geita Gold, Ndanda, lakini timu ya taifa atoe.
Ndio mwambie kocha kula timu hii.
Mechi ijayo Jean Charles Ahoua lazima aitwe Ivory Coast timu ya taifa. Nakwambia tena. Mechi ijayo Ivory Coast wakicheza kimataifa, kama jana hizi upanda sio Shelisheli sio nchi gani? Lazima Jean Charles Ahoua aitwe.
Sasa ndo tunaenda Ivory Coast wanataka kufuzu kombe la dunia. Wanahitaji mchezaji mmoja kutoka anayecheza kwenye ligi za ndani ya Afrika. Limewekwa jina la Pacome, limewekwa jina la Ahoua. Wewe unaondoka na nani?
Mimi kama ningekuwa kocha Ivory Coast naondoka na Ahoua. Mchezaji ni namba, mchezaji sio driba. Mchezaji ni namba. Una namba gani kwenye ligi yako? Pacome na namba gani? Pacome toka acheze ligi hajawahi kufikisha magoli 10. Sasa mchezaji gani huo? Huo mchezaji Usambwanda kacheza NBC Premier League hajawahi kufunga goli 10. Niambie lini amepata goli 10 kwenye ligi NBC? Ahoua msimu wake wa kwanza amekupa magoli zaidi ya 10 na ngapi? 15. Amekupa assist 10. Msimu huu wa kwanza kahusika na magoli 25. Pacome hata akae misimu 10 hawezi kufika namba za Ahoua za NBC.
Kwamba za msimu mmoja za Ahoua.
Msimu mmoja Ahoua kahusika na magoli 25 NBC Premier League. Pacome kakaa miaka hiyo miwili hajawahi kufikisha magoli hayo wala namba hizo za magoli 25. Yeye achukue watu nini nini basi apake mabrichi ya Sinza yale ndio anachofanya. Ndio maana kaenda NBC tumekachukua timu ya Ivory Coast kwenye goli 7, mchezaji anashindwa kupata goli moja. Basi hata ibia hata offside funga hakuna. Ndio maana kwamba hii bahati ndio pata tena hataitwa tena. Ndio maana kocha ameweka dakika 90. Japo akawa anacheza ndavo ndavo na ujinga, lakini kocha wa Ivory Coast akamvumilia akamweka dakika 90.
Sawa. Sawa. Twende tukautazame mchezo ambao mmetoka kumaliza sasa hivi. Mmecheza Simba Queens na JKT. Ambapo JKT wameibuka kuibeba ngao ya jamii. Wameondoka nayo. Fwa! Simba mpaka saizi si wanaume si wanawake, hamna kikombe chochote, ngao zote zimepotea.
Ndio maana nakwambiaje, mechi kama ya Simba Queens kuna mikono ya watu wengi inahusika. Hii ushindi wa JKT Tanzania kuna Young African na mkono wake upo pale.
Mkono wake upoje?
Ndio maana nakwambia Amehusika kivipi?
Amehusikaje?
Kwa nini wanafurahi mimi kufungwa JKT na wao washatoka kwenye kombe? Yaani wanaona kwamba yani Simba angepata kombe hii wasingekaa nchi hii. Ndio maana nakwambia kama tumekosa hii ngao ya jamii na mpira umeona Simba Queens tuliocheza, tunasubiri ligi ikianza tuchukue.
Kwamba ligi mtabeba.
Ligi Simba zote, yani Simba Queens na Simba wanabeba ligi zote za NBC. Yaani msimu huu wanawake wanachukua kombe la ligi, wanaume tunachukua kombe la ligi. Yaani Simba tu tuacha kombe lolote. Ngao tumema tuache wajilinde ngao na ngao zao. Ila ligi hatutoacha. Wanaume tumeacha ngao, wanawake wameacha ngao.
Kumbe huu ni mpango mkakati.
Huu ni mpango mkakati tuliokaa kwamba Simba, kwa sababu Simba zote zinaenda kuwa tishio, tunawapa ngao za kujizuia na malazi, mashabiki wao wafanyie kama kujizuia na malazi. Sawa, kipindi tunaanza kuwapa vipigo kwenye ligi kuu, tunavyoanza kuwashughulikia watu kwenye ligi, wajifanye kama kujizuia na kujipa faraja, kwa sababu hatutoacha kombe msimu huu. Si Simba Queens, si Simba Sport.
Sawa, walisema kwamba wachezaji kadhaa wapimwe, lakini wamesema huo mfumo utaanza mwakani. Wewe kwa suggestion zako, ukiangalia timu zote za ligi kuu za wanawake, unahisi mchezaji gani awe wa kwanza kupimwa, wa pili awe nani na watatu awe nani pale?
Yaani hakuna wa pili wala watatu. Mchezaji wa kwanza kupimwa ni yule yule wa Young African. Yule Mnyarwanda ndo aanze kupimwa wewe mwakani.
Mbona mng'ang'ania?
Kwa sababu kashaonesha dalili ya kwamba watu washamshuku. Kitu kinachoshukiwa kina ukweli. Watu wanasema kwamba kitu kinachoshukiwa ujue kina ukweli ndani yake. Ndio maana nakwambiaje, waanze na yule yule Mnyarwanda. Habari ile pale pale, aanze yule yule ambaye wamemshuku kwamba ni mwanaume, ndio aanze kupimwa mwakani.
Sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako. Yes, mtazamaji wa A2Z TV, nilikuwa na Kamela, shabiki wa Simba. Unaweza uka comment hapo kwenye sehemu ya comment section kwa namna ambavyo umepata nafasi ya kuisikiliza hii interview. Hii ikoje ikoje, tukutane kwenye sehemu ya comment section. Bye bye.